Zoazoa is the way to go.
Nilikuwa mwathirika wa viambato sumu, nilitumia kwa takriban miaka kama isiyopungua miaka 18. Viliniletea matatizo makubwa sana, usinione hivi leo napendeza. Na mwisho wa siku nilipata kansa. Na jana tulipokuwa tumepita pale Ocean Road, ndio maana nilikuwa makini sana kusikiliza. Nilishakufanyiwa operation kubwa sana ya kichwa. Sio kwamba napenda kunyoa upala hivi, lakini nywele hizi zilinyonyoka. Yaani hapo unaona hizi nywele zimerudi. Nikafanyiwa pia operation kubwa sana ya pua India kwa mwaka huo huo ndani ya miezi mitatu. Lakini pia nikamzaa na mtoto ambaye naye alikuwa amezaliwa kama mzee, ngozi ilikuwa ya ajabu, haielezeki. Lakini ni kwa sababu yote hii ya viambato sumu. Historia ni ndefu kidogo, lakini nimependa kuongea kwa kifupi hivyo. Lakini na tatizo likaja kumpata mtoto huyo huyo mwaka jana. Nitaongea hapa na wakina mama mnisikie vizuri sana. Ni kitu ambacho kinaniumiza sana, kwa sababu wakati mwingine tunawaumiza watoto wetu kupitia sisi wenyewe, aidha kwa kupenda au kwa kutokupenda, kwa sababu tu ya kutafuta urembo wa kuwa mweupe, lakini baadaye madhara yake ni makubwa sana. Yule mtoto wangu mwaka jana akapata tatizo kubwa sana. Naomba niwashirikishe wakina mama wote mnisikie. Hilo tatizo likamsumbua toka akiwa Januari. Alikuwa akikaa tu anamwagika maji. Kumbuka huyo mtoto nilimuathiri na viambato sumu. Sasa kawa anamwagika maji. Tumejaribu kupita kwa madaktari wote mpaka pale Muhimbili, wakaitana madaktari, jopo la madaktari bila mafanikio. Mwisho wa siku akajua mtoto labda naye ana kansa. Lakini katika kupima vipimo vyote vikakuta kwamba mtoto alipata shida ya hormone balance. Kwa hiyo mtoto yule alikuwa na, yani za kiume zilikuwa ziko juu. Kwa hiyo ilibidi sasa wao wakasema kuna virus ambayo ameingia ambaye mpaka leo madaktari hawamfahamu. Lakini katika kuto kumfahamu nimekuja kugundua ni hivi hivi viambato sumu, baada ya kukaa chini sana na madaktari na kunielewesha. Kwa hiyo mimi kwa akili zangu nikajitahidi kuhangaika na watu ambao wanatengeneza hizi dawa za mbadala, wakaweza kumsaidia mtoto wangu lile tatizo, kwa sababu kwenye kizazi kukawa tayari kuna uvimbe. Kwa hiyo kuna uvimbe ambao ulikuwa umejaa, ambao hulo ulikuwa ukijaa yale mayai yanapasuka, na mtoto wangu alivunja ungo mapema sana. Yote hii ni viambato sumu. Akiwa na miaka 9, fikiria mtoto amevunja ungo kwa sababu ya viambato sumu. Kwa hiyo madhara yapo ni mengi sana. Kwa hiyo mimi mpaka kutengeneza, nimekatisha tu, mkitaka elimu siku nyingine nikipata nafasi tutazungumzishana wakina mama. Kwa hiyo kutengeneza vipodozi hivi nilitumia fursa yangu mimi kama changamoto kutengeneza hivi vipodozi, kujiondoa mimi kwenye ubaya na kujileta kwenye uzuri. Na ndio maana umeona vipodozi hivi unavyoviona hapa, kuna hii dawa ya meno ya asili lakini ya watoto, lakini pia kuna dawa ya meno ya wakubwa nimeweka humu kwa ajili ya wageni wangu. Lakini kuna sabuni nimeweka aina mbili, kuna sabuni za aina tatu, kuna ya aloe vera, kuna ya honey na kuna ya manjano. Lakini pia kuna lotion nimeweka humu, kuna shampoo nimeweka humu, kuna mafuta ya watoto nimeweka humu, lakini pia kuna mafuta ya nywele. Kwa hiyo hizi pakti 4 nitawagawia waheshimiwa hapa mbele. Sawa eh? Elimu hii nitaitoa siku nyingine, lakini kwa kifupi tu.
Ujasiriamali oye! Siasa na uchumi oye! Jamani, karibuni Ilala, tuna mambo mazuri.
Mimi na wewe ni kitu kimoja. Haina maana. Haina maana kunyimana. Mimi na wewe ni kitu kimoja. Haina maana. Haina maana kunyimana. Dada Grace na sisi ni kitu kimoja. Haina maana. Haina maana kunyimana. Haina maana. Haina maana kunyimana.
Zoazoa is the way to go.